Imekwisha. Sisi ambao tuko hapa ndio mabaki ya kwetu, natakiwa tusikilize neno linasema nini. Mtumishi wa Mungu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba ndugu yangu nipe sikio kwa muda mchache, sababu sitakuwa na muda mrefu. Nikikawia hapo utaenda unanitangaza, lakini kwenye mpira utavumilia, lakini ujue anaokupa nguvu ya kwenda kumpira ni Mungu Mwenyezi. Jina la Bwana libarikiwe. Na tuache kuchekana katika Kiswahili, tuache kuchekana. Nikuambie kitu kimoja, ni muda wako wa kutafakari sasa. Usikuje hapa kwa ajili ya kuchekana, na usikuje hapa kwa ajili ya kwenda kuzika bebi, ila ni muda wako wa kutafakari na wewe, muda wako wa kutafakari na wewe. Je, nikifa leo paradiso itanipokea? Kwa hii tabia yangu niko nayo, kwa hiki kidomo ambacho nakuwaka nacho? Ni muda wa kuanza kutafakari na aina gani ya kifo ambao utakufa, sababu katika vifo kuna aina nyingi za vifo. Kuna ambao wanakufa kwa bwizi, kuna ambao wanakufa kwa maji na kadhalika. Lakini sasa utafakari, kwa sababu hiyo ni njia yetu sote. Wengine kesho watakufa, sababu ni mpango wa Mungu. Naja upesi akifika unaenda, ila kama ukukujua tayari, subiria jehanamu inakupokea. Bwana asifiwe sana. Mwenye kuwa na Biblia tusomee Korinto wa pili mstari wa 5, utaanzia 1 na kuishia 4.
Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 4. Tunasoma katika jina la Yesu. Kwa maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo tumaini, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni. Maana katika nyumba hii twaugua, tukitamani sana kuvikwa kao letu litokalo mbinguni. Ikiwa tukiisha kuvikwa, hatutaonekana tu uchi. Kwa sababu sisi tulio katika maskani hii twaugua, tukilemewa, si kwamba twataka kuvuliwa, bali kuvikwa, ili kitu kile kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima. Amen.
Amen. Haleluya. Somo ambayo tunaenda kufundisha jioni ya leo kwa haraka inasema nyumba ya muda na nyumba ya kiroho. Nataka nikuambie kwamba kuna aina tatu za nyumba. Nyumba ya kwanza ni nyumba ya majengo hii ambayo tuko nayo, na nyumba ya pili ni nyumba ya miili ambayo tuko nayo, na nyumba ya tatu ni nyumba ya kiroho. Tunaenda kuzungumzia nyumba ya kimwili na nyumba ya kiroho. Nataka nikwambie ya kwamba nyumba ya kimwili ni nyumba ambayo tunayo kwa muda. Miili hii yetu ambayo tuko nayo hapa kwa dunia, tunaishi kwa muda, na huo muda ambao tunaishi ni muda wako wa kufanyizia kazi, sababu uko katika mtihani. Kuko fiche de cotation ambao wanatia alama zako. Ukichezea huo mwili, subiria jehanamu itakupokea. Bwana aturumie sana. Huu mwili hata upambe kiwango gani, ni mwili ambao unakuwa wa muda, utachoka. Hata upake mafuta sabuni kiwango gani, utaona hata wenye kupaga nafasi mwa kunakuwa madude nyeusi, kwa sababu mwili umechoka. Bwana asifiwe sana. Ni muda ambao tu tunakuwa nayo kwa muda mfupi, lakini nikupe shauri, ufanyizie kazi, Mimi sijue na wewe haujue. Naja upesi, yeye mwenyewe ndio anaijua. Na usipokutiwa tayari, subiria jehanamu. Bwana asifiwe sana. Nyumba ya kimwili pia inaitwa nyumba ya kuharibika. Ya kuharibika kivipi? Leo ukijiangalia kwenye kioo, jinsi ulivyokuwa na umri wa miaka 10 na kufikia leo, kama unakuwa na 40, kama unakuwa na 50, utaona mwili unaenda. Machafu ilikuwa inang'aa, lakini inaanza kukokotana, kwa sababu ni mwili wa kuharibika, sio mwili wa kudumu milele. Hata ulikuwa binti unaona bumamatiti bunachomoka, lakini ukiisha kuwa miaka 20 utaona matiti yanaporomoka, kwa sababu ni mwili wa kuharibika. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba ndugu yangu nisikilize. Leo tukipita kwenye consultation, mganga akikuya hapa, kuna wenyewe wataonekana mapafu ilishakaribika, kuna wenyewe estoma ilishakachubuka ndani, figo haina kazi, rati haina kazi. Ni kwa sababu ni mili ya kuharibika, siyo ya kujivunia. Ni mili ya kubaki hapa kwa muda, lakini ni kutafakari. Je, naja upesi akifika utaenda wapi? Paulo wakati alipoamini alisema, kuishi kwangu mimi Paulo ni Kristo na kufa kwangu ni faida katika Kristo. Wewe utakuwa na faida gani? Ni muda wako wa kujiuliza. Bwana asifiwe sana. Tunaenda nyumba ya mwili kiroho. Nyumba ya mwili kiroho ni nyumba ambayo tunavikwa baada ya kutoka kwa hii muda wa kuharibika. Ila sasa hii nyumba haivikwe kila mtu, kwa sababu ni nyumba takatifu ambayo inatoka mbinguni kwa Baba. Haleluya! Ni nyumba ya fahari ambayo inavikwa watu walioishi maisha matakatifu. Maisha matakatifu. Haleluya! Maisha matakatifu, ndugu yangu, sio kuvaa kanzu nyeupe, sio kuomba kwa sauti kubwa wakusikie, sio kupanda kumilima kila siku. Maisha matakatifu. Maisha matakatifu ni kila kitu ambacho unachokifanya. Nini? Unaenda kanisani, unaenda kufanya nini? Sio kwenda kanisani kimazoea. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu, tafakari maisha yako. Dunia tuko mwayo, tuko kwenye mapito, na kwa hiyo muda pia shetani nao iko anatuwinda, iko na lazima ya hiyo mwili yetu. Wachawi wanaiwinda, walozi wanaiwinda. Hivi kuko wenyewe wa kulala leo walisumbuliwa usiku wa leo, walisumbuliwa. Lakini sasa haya yote bila kumwamini Mungu, bila kumkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndugu yangu, utaenda jehanamu. Bwana aturumie sana. Kwa hiyo tu jiulize, jiulize, nimejiandaaje kwa huo mwili wa muda hapa kudunia?
Nimejiandaaje kwa huo mwili wa muda hapa kudunia? Njo swali na kuachia, na Mungu abariki neno lake kwenu na kwangu.